This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nimekuwa tu nikiangazia shukrani, Thanksgiving has been the focus ya siku ya leo. Shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya shukrani, prayers of thanksgiving. Amen. Psalms 9 and verse number 1. Psalms chapter 9. I want to read a few verses and then we shall have time to give thanks. Psalms 9 and verse number 1. Psalms chapter 9 and verse number 1. I will praise you, O Lord, with my whole heart. I will tell of all your marvelous works. Amen. Anasema ya kwamba nitakusifu na moyo wangu wote na nitaeleza, I will tell of all your marvelous works. Not few, but all your marvelous works. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kutangulia kwa kusema ya kwamba shukrani ni jambo ambalo huwa linafanyika intentionally. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa na shukrani bila kukuwa intentional. Thanksgiving must be intentional. Kama tutatoa shukrani, lazima tukusudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tukusudie. Maneno haya ambayo tumeyasoma ni mzaburi anasema ya kwamba I will praise you with my whole heart. I will. Anasema ya kwamba amechagua, ameamua. Bwana Yesu asifiwe. It is very natural to pray for the things we need. Hallelujah. Wakati uko katika shida na umesukumwa na mambo, yani hauhitaji kutiwa moyo sana, uweze kuyaombea. Wakati una shida ambayo unataka Mungu atatue, many times you don't need to be reminded, kwa sababu shida inakukumbusha. Bwana Yesu asifiwe sana. But I realize that thanksgiving must be intentional for it to happen. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakuwa watu wa shukrani, lazima tukusudie. Lazima iliwe ni jambo ambalo ni agenda katika maombi yetu. Hallelujah. Because it is very easy to pray because of your needs. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hilo jambo ambalo linakutatiza, as long as it is there, it will remind you to pray. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati hauna jambo linakusukuma, ama niseme hivi, wakati jambo hilo limetimia, jambo ambalo ulikuwa unaaminia Mungu amelitenda, limetimia, it is already done, it is very easy to forget. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika maombi yetu kama waombezi, this is a prayer mountain, but we encourage people not only to pray for their needs but to also give time for thanksgiving. Shukrani ina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tupee Mungu shukrani, ama lazima tupee shukrani nafasi katika maombi yetu. Kwa hivyo tunaposoma hili neno tunaelewa kitu cha kwanza very very important ya kwamba thanksgiving must be intentional. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokusudia kutoa shukrani na kumsifu Mungu, hautasifu, hautatoa shukrani. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingi watu hukusudia kuombea mambo yao. Yaani unapanga, unaanza kuandaa mawazo yako vile utaombea hayo mambo. But I realize that when thanksgiving is not as intentional as intercession, when we are praying for other things, then it can be left out. Watu wanaweza kosa kupea shukrani nafasi kwa sababu sio agenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata unapokuja Mizpah katika maombi, whether ni siku moja ama siku mbili, always endeavor to make it your agenda to give thanks to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Whether ni maombi unaombea nyumbani, uko katika maombi yako personal, in that moment let it be an agenda. Lazima iwe agenda katika maisha yetu ya kwamba sisi ni watu wa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anadhamini shukrani. That's why I'm talking about thanksgiving. God values Thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati kama huu ambao watu wanakimbizana na mambo mengi katika maombezi yao, wanakimbizana na mahitaji fulani ambayo wanataka kuyashughulikia kabla mwaka hujaisha. If we are not intentional, we may miss out on giving thanks. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa wakati mwingine ndipo watu huwa wanashangaa, mbona ni kama Mungu hayuko karibu na mimi? Watu wengine hushangaa, mbona ni kama Mungu amekaa mbali kidogo? Ni kwa sababu one of the things that attracts God is thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani. Tusome katika Zaburi 100, Psalms 100 and verse number 1. Psalms 100 and verse number 1. Hallelujah. Shukrani ni jambo ambalo huwa linavutia Mungu. When people are thankful and grateful, it attracts God. The Bible says, make a joyful shout to the Lord, all you lands. Make a joyful shout. Verse number 2. Inasema hivi, serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Hallelujah. Mstari wa 3 maandiko anasema, know that the Lord, he is God. It is he that made us and not we ourselves. We are his people and the sheep of his pasture. Kile ambacho nishangaza na hii chapter ni ya kwamba haiangazii shida zetu. Hallelujah. Aliyeandika ni kama Mungu hakumfunulia kuna mahitaji ya watu. Alimwambia watu wanahitaji kutoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Know that God has not we have challenges, lakini anasema ya kwamba tuje mbele zake kwa sifa, kwa nyimbo, kwa shukrani. Hallelujah. Na maandiko anasema ya kwamba tukumbuke yeye ni Mungu. Hallelujah. Tukumbuke kabla ya shida zetu alikuwa Mungu. Katikati ya shida zetu bado ni Mungu. Sasa maandiko anasema kwamba for the Lord is good. Hata kama kuna shida, hata kama kuna mabaya ambayo tunayaona, hata kama kuna changamoto na mawimbi ambazo tunapitia, maandiko anasema the Lord is good. Hallelujah. The Lord is good. Praise the name of the Lord. Na ni neno ambalo tunahitaji kuwa nalo katika vinywa vyetu. The Lord is good. Bwana ni mwema. Hallelujah. Bwana ni mwema wakati wote. Yeye his mercy is everlasting and his truth endures to all generations. Jambo limefanyika, limeenda kwa njia ambayo haukutarajia, lakini maandiko yanasema kwamba bado yeye ni mwema. Hallelujah. Uliomba mambo yakaharibika zaidi, lakini maandiko yanasema bado yeye ni mwema. Hallelujah. Na rehema zake ni za milele. Ai, Bwana asifiwe. Yaani huu ni ukweli ambao unahitaji ukomavu kupokea. Yaani Bwana ni mwema wakati wote na rehema zake ni za milele wakati wote. Hallelujah. Na ukweli wake unapita vizazi na vizazi na vizazi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu anastahili. We give thanks because God deserves it. Hallelujah. Kabla hatujaishi alikuwa Mungu. Hallelujah. Tukazaliwa tukapata akiwa Mungu. Na wengi wameondoka wakamwacha akiwa. Kwa hivyo the only thing we can do is to give thanks to him. Bwana Yesu asifiwe sana. Katikati ya mambo ambayo tunapitia lazima tumpe sifa zake na shukrani zake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba yeye ni mwema na rehema zake ni za milele, uaminifu wake vizazi na vizazi. Yaani kama kuna kitu ambacho hushangaza shetani na ulimwengu wa shetani ni vile Wakristo huwa tunachagua kumsifu Mungu na kumshukuru Mungu na mambo yameharibika. The devil does not understand that language. Hallelujah. Kama kuna lugha shetani haelewi ni vile ambavyo utashukuru na mambo ni mabaya. Ukiomba uombe mambo yako yabadilike kwa sababu ni mabaya, hiyo anaelewa, because challenges will push you. But when you give thanks and you worship God na unamsifu na mambo hayajakuwa mazuri bado, hiyo ni lugha shetani haelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni lugha ya Mungu. Hallelujah. Hiyo ni lugha ya mbinguni, kutoa sifa na shukrani, si kwa sababu umeona majibu bado, hapana. Si kwa sababu yametimia yale ambayo unatamani, hapana, lakini kwa sababu Mungu ni mwema. Mtu aseme Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Rudia, sema rehema zake ni za milele, uaminifu wake vizazi na vizazi. Haleluya. Kwa hivyo shukrani Ni kitu ambacho Mungu anatarajia because he deserves it. Tusome katika Zaburi 111, Psalms 111 and verse number 1. Psalms 111 and verse number 1. Tunaangalia kuhusu shukrani. Prayer, a prayer of thanksgiving ama prayers of thanksgiving. Kuna maombi ambayo yanaitwa maombi ya kushukuru. Hallelujah. Psalms 111 verse number 1. The Bible says, praise the Lord. I will praise the Lord with my whole heart in the assembly of the upright and in the congregation. Praise the Lord. I will praise the Lord. Somebody say, I will praise the Lord. I will praise the Lord. Wakati mwingine lazima ujinenee, ujiambie ya kwamba nitasifu Mungu. Haleluya. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yatakuzuia na utapata sababu nyingi sana za kukosa kusifu na kushukuru. Kwa hivyo huwa inafika mahali unafunga sauti zote na unatangaza ya kwamba nitasifu Mungu. Haleluya. I will praise the Lord with my whole. Haleluya. Jambo lingine ambalo ni very very important ni ya kwamba sifa kamilifu, shukrani kamilifu ni zile ambazo zimetoka ndani ya moyo wetu. Haleluya. Sifa kamilifu na shukrani kamilifu ni zile ambazo zimetoka ndani ya mioyo yetu. True thanksgiving comes from the heart. Hallelujah. Comes from the heart. Nilikuwa natafakari hili neno nikajiuliza, nitajuaje shukrani zimetoka ndani ya moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati unatoa sifa na shukrani, Mungu anaangalia zinatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zinaweza toka kwa kinywa lakini hazijatoka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza kuambia ya kwamba tuko pamoja, lakini moyo wake uko mbali sana na wewe. Si inawezekana? Hivyo hivyo tu inawezekana mtu kumwambia Bwana nakushukuru na nakusifu, lakini moyo unakataa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati maandiko yanasema ya kwamba sifa zinatoka kwa moyo, they come from the heart. What does it mean? Hebu tusome katika kitabu cha Wakolosai, Colossians chapter number 3 and verse number 16. Wakolosai mlango wa 3, kuna kitu ambacho kimeandikwa pale. Tuanzie mstari wa 15. Colossians chapter 3, tuanzie mstari wa 15 na 16. Utaona maandiko mahali kwingi yanaongea kuhusu kusifu na kushukuru kutoka kwa mioyo. Maandiko yanasema, and let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. Verse number 16 inasema ya kwamba let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Hallelujah. Maandiko yanatuambia kwamba singing with grace in your hearts to the Lord. Amen. With the grace in your hearts to the Lord. Watu wanapomwimbia Bwana anaangalia sifa hizi na nyimbo hizi zinatoka wapi? They should come from the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili tukaweze kuelewa zaidi, katika Zaburi maandiko yanatuambia hivi. Let's go to Psalms, the book of Psalms. Ili sifa ziwe za kweli, zimetoka ndani ya moyo wako, zimetoka ndani ya moyo wangu. Kuna maandiko kadhaa ambayo nilikuwa ninaangalia katika Zaburi 77, Psalm 77 verse 11, Psalm 77 and verse number 11, mstari wa 11, Zaburi 77 mstari wa 11, 12. Maandiko yanasema, I will remember the works of the Lord. Somebody say, I will remember the works of the Lord. Siri iko hapa. Maandiko yanatuambia, I will remember the works of the Lord. Surely I will remember your wonders of old. Verse number 12. Maandiko yanasema, I will also meditate on all your work and talk of your deeds. Hallelujah. Sifa ambazo zinatoka ndani ya moyo wako ni zile ambazo umekaa chini ukatafakari. Amen. Na kabisa kabisa ukaona Mungu ametenda mema. Hallelujah. Maandiko yanatuonyesha siri moja hapa ya kutafakari yale Bwana ametenda. Unajua, unaposema na kushukuru Bwana na unasema tu maneno bila kutafakari hakika kwa hakika Mungu amefanya nini, inakuwa vigumu kutoa sifa na shukrani kwa moyo wako. So the Bible says, I will also meditate on all your work.
Hallelujah. Yaani katika maombi inahitajika dakika chache za kukaa tu chini na kutafakari yale Bwana ametenda. Sometimes when you do this, hata bila kusema chochote, utakuta machozi yakimwagika. Yeah, kuna watu wengi ambao wame experience hiyo. Ukikaa tu chini uanze kutafakari uzuri wa Mungu, wema wake, yale ametenda already. Kule amekutoa. I tell you, the next thing ni kinywa chako sasa kitaanza kutafuta vile ambavyo kitatoa shukrani. Hallelujah. Siri ya kushukuru na kusifu Mungu kwa kweli ni kutafakari matendo yake, kutafakari wema wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema I will also meditate on all your work and talk. Kwa hivyo anasema baada ya kutafakari, sasa nitatangaza mambo ambayo Bwana ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Psalms 105 and verse number 5. Psalms 105 and verse number 5. Psalms 105. Inahitajika mara kwa mara watu kuketi na kutafakari yale Bwana ameyatenda. Hata ikiwezekana unayaandika chini. Bwana asifiwe. Ikiwezekana unaweza yaandika chini. The things that God has done. Amen. The things that God has done. The things that God has done. Inasema nini? Remember. Somebody say remember. Remember his marvelous works which he has done, his wonders and the judgments of his mouth. Remember, remember, remember. Shida moja ya wanadamu ni kusahau. Bwana asifiwe sana. Ni kusahau. Sababu moja ambayo hata katika maombi watu hushindwa kumpa sifa, kumpa Mungu sifa na shukrani zinazostahili ni kwa sababu ya kusahau. Bwana asifiwe. Kusahau makuu yake na matendo yake. Na naposema makuu na matendo ya Bwana, si yale tu amekutendea, hata yale ametendea wengine. Bwana asifiwe. Hata yale alitenda katika maandiko. Unapoanza kutafakari ukuu wa Mungu, uzuri wa Bwana, rehema zake, moyo wako utajawa na shukrani nyingi sana. Haleluya. Siri inasema nini? Remember his marvelous works. Kama kuna kitu ambacho huchukiza Mungu ni watu kusahau. Yaani mtu ako katika maombi na anajifanya amesahau kabisa. Yaani anakaa amesahau kile ambacho Bwana amemtendea. Yaani anakuja katika maombi ni kama wanaanza upya na Mungu. Yaani ni kama hawana historia na Mungu. Sijui kama tunaelewa. Yaani anakuja na fujo, anakuja kuitisha, ni kama hawajakuwa pamoja na Mungu. Hakuna kitu Mungu amemtendea. It surprises, it is a wonder. Huyu mtu yani hatuna historia hata kidogo ya kitu nimemtendea, anaweza shukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida iko wapi? Ni kusahau. When people forget. People can forget. Psalms 103 and verse number 1. Watu wanaweza kusahau. Oh, people can forget. Kama wewe unaweza tendea watu kitu na wasahau, ama niseme wapuuze, waone si kitu. The same way there are people that don't value what God has done for them. Na inakuwa ni shida. Mawazo yao kila wakati huwa yanaangazia kile wanahitaji next. Kile wanahitaji next. Wanaweza asifiwe sana. Kile ambacho wanahitaji. Maandiko yanasema bless the Lord, oh my soul, and all that is where? Within me. Ni moyo. Ndio hiyo sasa. And all that is within me, bless his holy name. Alafu anatupa siri ya kusifu Mungu kutoka huko ndani. Anatuonyesha jinsi ya kusifu na kushukuru kutoka huko ndani. Mstari wa pili anasema hivi, bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefits. Hallelujah. Forget not all his benefits. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umewahi tumia mtu pesa na baada ya kufuatilia kumuuliza kama alipata, na kuambia oh, niliziona, nilisahau, nilikuwa nikwambie. Hallelujah. Kabla hujatuma, simu zilikuwa zinafuatana. Ujumbe anakuandikia Bwana asifiwe, just to remind you. Hallelujah. Anakuambia good evening, na natumai umeshinda vizuri. Nilikuwa tu nataka nikuambie ya kwamba bado ninasubiri na Bwana akubariki sana. Hallelujah. Na anakuambia good night. Na kwa sababu pengine uko busy haujibu, asubuhi anakuamkia hata kama hukujibu ya usiku. Anakuambia nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, natumai umepumzika vizuri. It's a beautiful day. Yaani hata anakuencourage kidogo kwa sababu kuna kitu anataka. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisha tuma, ingie kwa simu, Unajiuliza, is this the same person? Hallelujah. Ni yule yule tu alikuwa anafuatanisha simu na ujumbe. Ni yule yule tu. I tell you, that is the nature of people. Watu ambao hawajakuwa transformed wanakuwaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukibadilishwa na neno la Mungu utakuwa mtu wa kushukuru. Bwana asifiwe sana. Utakuwa mtu wa sifa. You'll be a man and a woman of thanksgiving. Hallelujah. Kama kuna kitu ambacho huwa ninatunza sana na ninaangalia ni hii shukrani. Yaani nikikaa nikumbuke kuna mtu nilifaa kushukuru, huwa inanisumbua sana. There is somebody I was supposed to say thank you. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia huwa inaanza hata katika maisha yetu tu ya kila siku. Yaani mtu anakutendea kitu alafu unanyamaza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha attitude ya watu ya kutoshukuru. Praise the name of the Lord. Yaani mtu anakutendea kitu lakini unaona ni right. Unaona haufai kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulikuwa tumekaa mahali na mtu na kuna kitu nilikuwa ninachukua na yeye pia akachukua, na nikahisi tu kumlipia. Nikahisi tu kumlipia. Nikahisi tu kumlipia. Tulikuwa tumekutana hiyo siku, kuna mahali tulikuwa na yeye, kwa hivyo tukatoka hapo tukaendanisha. So nikahisi kumlipia. Nikamwambia naomba nikulipie. Bwana asifiwe. Naomba nikulipie. Kuna mahali tulikuwa akanisaidia. So wakati tulitoka na yeye nikamwambia nahisi nikulipie. Ni zile ofisi ambazo unaenda alafu unakutana na mtu mzuri, anakuhudumia vizuri, anakusaidia, mnatoka mnakutana nje. So tukakutana. Nikamwambia naomba nikulipie hii tafadhali, just allow me to pay. Na hata kabla sijalipa alitoa shukrani kubwa sana. Akaniambia thank you so much. Yaani nilikuwa nasikia kama anaweza lipa mara mbili. Hallelujah. That is the power of thanksgiving. Yaani ile shukrani alitoa, nilihisi kama anaweza lipa mara ngapi? Mara mbili. Yaani nilisikia kitu ndani yangu. Nikahisi hivyo ndivyo Mungu anasikiaga. Hallelujah. When we give thanks, when we appreciate him. Amen. Kwa hivyo maandiko yanatuambia watu wanaweza sahau. People can forget what has been done for them. Watu wanaweza sahau yale ambayo wametendewa. Verse number 3. Maandiko yanasema ya kwamba he forgives all our iniquities, heals all our diseases. Sasa ameanza kuhesabu, kutaja. Kuna wakati tunasema Baba nakushukuru kwa sababu ya yote umetenda. Lakini kuna wakati sasa waku umenitendea hii, umenitendea hii. Mzaburi anatuonyesha siri ya kushukuru. Hallelujah. He's showing us the secret of thanksgiving. Anasema sasa anaanza kuhesabu, he forgives all your iniquities. He is all, ananenea nafsi yake. Hallelujah. Anasema nafsi yangu msifu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye unisamehe ama ukusamehe nafsi yangu dhambi zote. Huyu ni mtu ambaye alikaa akaona ya kwamba hata baada ya kukosa na kukosa na kukosa, kila wakati akitubu alikuwa anasamehewa. Akasema Mungu ndiye unisamehe dhambi zangu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanotice ya kwamba Bwana pia ndiye uponya magonjwa yote. Haleluya. Akaona vile ambavyo magonjwa yalimkuta na akaomba na Mungu akaingilia kati. Kwa hivyo anaanza kuhesabu, I have seen God forgive me. I have seen the mercy of God. I have seen the healing of God. Mstari wa 4 anahesabu, anasema ya kwamba nimeona Bwana akiniepusha kutokana na uharibifu. He redeems my life from destruction. Sasa ni kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. May we be people who can count what God has done. Hallelujah. Yaani tukifanya hivi utapata ya kwamba hata wakati mwingine yale mambo ulikuwa unataka kuombea hutayaombea kwa sababu utabebwa na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Utabebwa na uwepo wa Mungu wakati unatafakari yale Bwana ametenda, unatafakari, ikiwezekana unayaandika chini, unaanza kutoa sifa, unaanza kutoa shukrani. Yaani hiyo ndio inapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is what God desires. Hiyo ndio Mungu utamani. Hallelujah. Utasikia kwamba Bwana amekwambia hata lile jambo ulitaka kuombea, it is already done. Ili uendelee sasa kushukuru, because that is what God desires. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wanaweza sahau, ndiposa nimesema ya kwamba thanksgiving should be intentional. It should come from the heart. And how should it come from the heart? When we meditate, when we think about what God has done. Finally, Deuteronomy chapter 8 and verse number 2. Deuteronomy chapter 8 and verse number 2. Deuteronomy chapter 8 and verse number 2. Mungu akamwambia wana wa Israeli ya kwamba you shall remember that the Lord your God, you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and to test you, to know what is in your heart, whether you will keep his commandments or not. Anawaambia, you shall remember that the Lord your God led you all these 40 years. Mungu anasema ya kwamba baada ya miaka hiyo, these people can forget. Kwa hivyo akasema waandikiwe ili wanaposomewa sheria wakuwe wanakumbushwa. You shall remember the Lord your God. Yaani Mungu anaelewa udhaifu wa watu wa kusahau. Anajua ni udhaifu wa wanadamu. Kwa hivyo ndiposa ameandika mara, mara kwa mara kwa maandiko, remember, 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 give thanks, give thanks. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa sababu mambo ambayo ametutendea. Amen. We are here to count and to acknowledge the things that God has done. And finally niseme hivi ya kwamba when we give thanks, we have to set aside what has not been fulfilled yet. Yaani lazima tuweke kando kwanza yale mambo ambayo yameharibika, mambo hayajaenda vizuri, mambo ambayo bado unaaminia Mungu. We have to set aside our desires, the things we are longing, so that we can give thanks. Kwa hivyo inahitajika to suspend mambo ambayo tunahitaji. For you to focus in thanksgiving, you must suspend the things that you need and desire and give your attention to the Lord. Total attention in praise, in worship and in thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunapofanya mambo haya yote, kuna mambo makubwa ambayo huzalika. The book of Psalm 68, Psalm 68 and verse number 5. When you do all these things, what happens? Nini ambacho huwa kinatokea baada ya sisi kufanya haya yote? Ni nini ambacho huwa kinafuata? What is it that follows when we do all this? Tunapofanya mambo haya yote, ni nini ambacho huwa kinatokea? That is Psalm 67. Psalm 67 and verse number 3. Psalm 67 and verse number 3. Maandiko anasema, let the people praise you, O God. Let the people praise you. Oh, let the nations be glad and sing for joy. For you shall judge the people righteously and govern the nations of the earth. Unaposifu na kutoa shukurani, you invite God to judge righteously katika maisha yako. Hallelujah. You invite God to judge righteously. Na number 2, unakaribisha Mungu kugovern maisha yako. Maandiko yanasema kwamba wacha watu wasifu, wawe na furaha mbele za Bwana, naye ataweza kuhukumu watu kwa haki na ataweza kugovern. Verse number 5, maandiko yanasema, anarudia tena, let the people praise you, O God. Let the people praise you. What will happen? Verse number 6, what will happen after people praise God? Then the earth shall yield her increase. God, our God, shall bless us. God, our God, shall bless us. Verse number 7, God shall bless us and all the ends of the earth shall fear him. Njia moja rahisi ya kupokea yale yote tunahitaji is praise and thanksgiving. When we take time to honor the Lord with our praise and with our thanksgiving. Naomba tusimame kila mmoja wetu kwa dakika chache katika jina la Yesu, tunapotafakari yale Bwana ametutendea katika jina la Yesu. We can look back and see the things that God has done in the mighty name of Jesus. You can look back and see the many things God has done for you in the mighty name of Jesus. The things that God has done in your family katika jina la Yesu. Usihesabu yale maovu ambayo yametendeka. Leave that alone. Count the goodness of God. Count the mercy of God. See what the Lord has done in the mighty name of Jesus. I'm inviting you to count the blessings of God, to count the things that God has done in the mighty name of Jesus. Just 2 minutes, wherever you are, tafakari makuu ya Bwana na matendo yake, uzuri wake. Ona vile Bwana amekupendelea wewe, ona vile Bwana amekumiminia rehema zake, ona vile Bwana amekuwa mwaminifu kwako. Hata wakati haujakuwa mwaminifu wewe, yeye amekuwa mwaminifu wakati wote. He has been faithful. Oh, in the mighty name of Jesus. Bwana amekuwa katoza kataya. Uwepo wake umekuwa pamoja nasi kila wakati, kila wakati. He has been our ever present help in the times of need. He has been ever present there. Kila wakati Bwana huwa anatungojea, huwa anatusubiri. Oh, glory be to Jesus. Mwambie Bwana asante. Oh, I give you glory. Oh, I give you honor.
Rekalabazaya. Bwana umenipendelea, Bwana umenipendelea katikati ya watu wengi, umenipendelea Bwana, nimeona kibali chako. I have seen your favor in the name of Jesus. Mambo mengine watu huangana kuyaona, lakini Bwana mimi nimeyaona kwa rehema zako, nimeyaona kwa huruma zako. Hata uhai tulio nao ni kwa sababu ya rehema za Bwana. In the name of Jesus. Kuna watu wengi wazuri ambao tayari waliondoka, pumzi ya uhai iliwaondokea, lakini nasi leo tuko hapa kwa sababu Bwana amekuwa mwenye huruma kwetu. Ametutazama na macho ya huruma, macho ya rehema, katika jina la Yesu. Shakala mazaya, katikati ya dhoruba nyingi hajaruhusu tupoteze tumaini. Ametushika, tumaini lako halijapotea. Ameweka ndani yako tumaini la milele. Father, we thank you in the name of Jesus. Umetushika Bwana kwa mkono wako wa hakika. Oh Bwana, umetubeba kwa neema yako. You have carried us with your wonderful grace. In the mighty name of Jesus. Tunaweza kosa kujua yale yote ambayo shetani alimekuwa akitupangia, but one thing that we can see is that God has rescued us. God has preserved us. Ametulinda katika jina la Yesu. Shakala mazeka yanda. Ndiyo kunaweza kuwa kuna vita, ndiyo kunaweza kuwa kuna udhaifu katika maisha yako, lakini wewe angalia vile Bwana amekubeba na neema yake katikati ya majaribu mengi, katikati ya vita vingi, ametubeba kwa neema yake. Oh, come on somebody, if you can see what God has done, open your mouth and appreciate him. Open your mouth and thank him. Open your mouth and glorify his name in the name of Jesus. Oh Lord, we come to honor you. We come to bless your holy name, your magnificent name, your precious name, your powerful name. We come to exalt you in the name of Jesus. Ratababozekayanda. Rekalabazakayanda. Maybe this was not your agenda when you came to Mizpah. Pengine ulikuja kuombea mambo mengi, lakini kwa dakika hizi Bwana anasema ya kwamba give time to give thanks, give time for worship, give time to praise him and to honor his name, naye atakutimizia yale yote ambayo unatamani. Oh Kayata, we honor you Father. We glorify your name in the name of Jesus. Rekatala Mazaya, Rekatala Mazaya, Rekayanda Babozaya. We bless your name for your mercies endure forever. In the name of Jesus, you are the Lord that forgives all our sins. You are the Lord that heals all our diseases. You are the Lord that rescues us from the pit of destruction. You are the Lord that crowns us with favor. You are the Lord, oh, that preserves us, that keeps us. You surround us with your love as with a shield. You surround us with your mercy as a shield. In the name of Jesus. Oh God, we bless your name. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. In the name of Jesus. Hata wakati adui alijaribu kutusukuma, kutuangamiza, oh Bwana ukatushika. Oh Kayatalaba, we bless your name. Tunakushukuru Bwana hata nyakati ambazo adui amejaribu na ametamani kutupepeta kama ngano, tunakushukuru Bwana, haujaruhusu, umetulinda, umetushika katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, haujaruhusu kicheko katika kambi ya adui. Oh Bwana, familia zetu umezishika, umezilinda in the name of Jesus. Watoto wetu Bwana unazidi kuwapigania. We thank you Lord in the name of Jesus. Katika jina la Yesu umetupa kibali Bwana katika biashara zetu, umetupa kibali kwa kazi ya mikono yetu, mashamba yetu Bwana, na vitu vyote ulivyotupa in the name of Jesus. Oh God, you have favored us in the name of Jesus. You have favored us.
In the name of Jesus, you have favored us. Oh Bwana, tunakushukuru, umetubariki na uwepo wako katika maisha yetu. Oh, one thing, one thing, one thing, one thing, Lord, you have given us your presence to walk with us. You have given us your presence to go with us. You have given us your presence in the name of Jesus. Bwana, mwaka huu tunakushukuru kwa uwepo wako ambao umekuwa nasi katika jina la Yesu. You have walked with us in the wilderness. You have walked with us in the desert. You have walked with us in the valleys, in the mountains. You have walked with us. We come to honor you, Lord. We come to thank you in the name of Jesus. Asante oh Bwana, tunahesabu matendo yako katika jina la Yesu. Sisi si wale wa kusahau, sisi si wale wa kudharau na kutodhamini yale Bwana umetutendea katika maisha yetu. We give you praise and we worship you in the name of Jesus. In the name of Jesus. Watu wanapotutazama wanaona wema wako, hawaelewi, hawajui vita na dhoruba ambazo tumekutana nazo. Wanapotuona, all they see is your beauty and your glory, kwa sababu Bwana umetufunika. In the mighty name of Jesus. Oh Father, we thank you in the name of Jesus. Wengine wetu hapa siku ya leo, watu wanapokutazama, all they can see is the glory of God. They don't understand. They cannot see the battles. They cannot see the battles. They cannot see the storm. All they can see is the glory, kwa sababu Bwana amekufunika. Hawajui kuna vita, hawajui kuna shida. Wanasema huyu amebarikiwa. They don't know battles are there. Battles are there, but the glory of God has covered you. Oh Father, we thank you in the name of Jesus. Oh Shakayandalaba Rekala Mazaya. Watu wanapotuangalia hawaelewi nguvu zetu zinatoka wapi, hawaelewi ni nini hicho ambacho kinatusimamisha, hawaelewi ushuhuda wetu kwa nini haubadiliki. It is because the Lord is working with us. His grace is working for us in the name of Jesus. Katalabazaya Rekalabazaya. Asante Bwana, asante Bwana. Nyakati ambazo hatukujua kile ambacho tunastahili kufanya, Bwana akatuzungumzia, akatuongoza. Oh Father, we thank you. Nyakati ambazo tulishikwa na hofu, tukaogopa, tukashindwa kuendelea, tukashindwa kutembea, akatupa ujasiri, akatujaza na nguvu zake. Now we look back and we can see that the grace of God has worked for us. The grace of God has worked for us. The grace of God has worked for us. In the name of Jesus. Siku ya leo tunanyamazisha kila uongo wa shetani, tunanyamazisha kila uongo wa shetani na tunakiri ya kwamba Bwana amekuwa mwema. Oh, we confess that God has been good to us. Oh God, you have been good to us. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rekala Messiah. We choose to honor you. We choose to glorify you because you are the Lord and you changeth not. You are the Lord, the Lord. You are the compassionate and the gracious God, the one that is slow to anger, the one that is abounding in love, abounding in faithfulness. Oh, we bless your name. We bless your name. Kaya Talabazaya, for your name is a strong tower where the righteous run and they hide and they are safe. We thank you, Lord, in the mighty name of Jesus. We thank you, Lord. You have delivered us. Oh yes, you have delivered us in the name of Jesus. You have delivered us from the works and the strategies of the enemy. You have delivered us, Lord, in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Oh Bwana, umetuepusha, umetukomboa na hatari na mabaya. In the name of Jesus, you have delivered us from the terror by night. You have delivered us from the arrow that flies by day. You have delivered us from the pestilence that stalks in the darkness. You have delivered us, Lord, in the name of Jesus. Oh yes, we give you praise and we worship you in the mighty name of Jesus. Malaika wako Bwana wametuzingira. Oh, glory be to God. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, when the enemy came like a flood, you lifted up a standard. You lifted up a standard. When the enemy came in our families like a flood, you have lifted up a standard. Oh, we thank you, Lord, in the name of Jesus. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Oh, Shakaya, Rekala Mazaya, you have been on our side in the darkest times. You have been on our side. Oh, we thank you. We come to honor you, Lord. We come to bless your name. Oh, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Your voice has been close to us in the times of need. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Oh, Bwana, tunakushukuru katika jina la Yesu. Shakayanda, you have opened doors for us. Oh, we thank you, Lord, in the name of Jesus. Thank you for every open door that you have opened for us in the name of Jesus. We thank you, Lord. Oh, shukuru Bwana kwa milango aliyokufungulia. Shukuru Bwana kwa sababu, yes, ya miujiza aliyokutendea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ulibisha, Bwana akafungua, ukaitisha, ukapokea, ukatafuta na ukapata. Lift your voice and thank God in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. We thank you, Lord. Shakala mazekala mazalaba rekala mazekala mashantalaba. Tumeona wema wako na fadhili zako Bwana. Tumeona ukitutendea mambo mazuri, mambo ya ajabu Bwana, katika jina la Yesu. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus. Umetuchagua Bwana na ukatuheshimisha, ukatupa kibali. We thank you, Lord, in the name of Jesus. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Oh, blessed be your name. Blessed be your name, Lord, in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu. Wengine wetu watu wanapotuangalia hawaelewi kama kuna vita, hawajui kuna mazito unapitia, because all they can see is a grace and the glory of God. Kuna watu wengi hapa ambao mambo yamekuwa magumu, lakini utukufu wa Bwana umekuwa mwingi. The grace of God and the glory of God has been too much. When people look at you, they don't understand, hawaelewi, hawajui ni nini hicho ambacho kinafanyika katika maisha yako. Hallelujah. Maandiko anasema ya kwamba Yesu kaandikia kanisa moja barua katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 3, Revelation chapter 3, Revelation chapter 3 verse number 8. This is a word for somebody here today. Bwana anasema ya kwamba I know your works. See, I have set before you an open door, and no one can shut it. For you have a little strength, have kept my word, and have not denied my name. Hallelujah. Yaani ushuhuda wa Yesu kwa hili kanisa ni ya kwamba si kwamba walikuwa na nguvu nyingi. Ile nguvu kidogo walikuwa nayo, walisimama upande wa Mungu. Walikataa kumkana. With the little strength they had. Yesu anawaambia kwamba nimeona you have a little strength. Na hiyo nguvu kidogo mko nayo, umenisifu, umeniletea utukufu. Kwa sababu ya hiyo anawaambia there is a door I have set before you. Nobody can shut it. Hallelujah. Kuna wengine wetu hapa ambao you have been having a little strength. Si kwamba Mungu haoni, si kwamba hajui. Watu wakiangalia wanaona ya kwamba wewe ndio una nguvu zote. Wakiangalia wanaona ya kwamba wewe mambo yako ni mazuri yote. But they don't know it is a little strength that you have. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not speaking now to somebody here. Ile nguvu kidogo umekuwa nayo, Bwana anasema I know your works. Hallelujah. When people look at you, they don't know you have a little strength. Hallelujah. Unaweza kaa mbele ya watu na ucheke na ufurahi na wao, but inside kuna mambo mengi ambayo hayaendi vizuri. Hallelujah. But because God has covered you, Bwana amekufunika na neema yake na utukufu. People don't know you have a little strength. Hallelujah. Hawajui you have a little strength. You have a little strength. Glory be to God. You have a little strength. People don't understand that. Hawajui. Kuna mambo watu hupitia wakiwa wamenyamaza, wakiwa peke yao. Because when they are in people ama wakiwa katikati ya watu, People may not believe that you are going through some things. Watu wanaweza kosa kuamini kuna mambo unapitia. Kwa sababu wakiangalia wanaona vile Mungu amekushika, vile Mungu amekuwa mwema kwako, hawaelewi. That's when you realize ya kwamba kama mchungaji unaweza ona watu kwa ibada, uone wanatabasamu, wameng'aa, si kwamba mambo yote ni mazuri. Ah ah. It is a little strength they have. Wamechagua kushikilia hapo na kusifu Mungu. They have chosen to worship God with the little strength they have. They have chosen to praise God with the little strength that they have. Kwa hivyo kusifu Mungu na kumshukuru Mungu si kwamba mambo yote yamekuwa mazuri, hapana. With the little strength that you have, you choose to praise God and to thank God. Amen. Kwa sababu ya hili kanisa kutumia hiyo nguvu kidogo walikuwa nayo, Yesu akawaambia, there is a door that no one can shut for you. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu hupima watu, anaangalia, anaona. Unaweza kuwa unatembea na Mungu kwa sababu umejaa, because you are full. But it's another thing to continue and to glorify God when you have little strength. These are two different things. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati uko juu, yaani kabisa kabisa, nguvu ni nyingi, lakini kuna wakati the strength is little. Hiyo ndio sasa Mungu hutumia kupima hiyo. When the strength is little, what will you do? Bwana asifiwe sana. But the voice of the Lord today is this. The book of Hebrews, kitabu cha Waibrania. Hallelujah. Hebrews chapter 13. Hebrews, book of Hebrews. Hebrews chapter 12, not 13, chapter 12, verse 12. Hebrews 12 and verse number 12. The Bible says, therefore, strengthen the hands which hang down and the feeble knees, and make straight paths for your feet, so that what is lame may not be dislocated, but rather be healed. Therefore, strengthen the hands which hang down and the feeble knees. Leo katika jina la Yesu Kristo, kama uliingia Mizpah ukiwa mdhaifu, I pray may God strengthen you katika jina la Yesu. Kwa hiyo nguvu uko nayo akuongezee katika jina la Yesu Kristo. May God release grace into our lives in the mighty name of Jesus. Just lift your hand wherever you are seated. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya neno ambalo tumelipokea katika jina la Yesu. Tunachagua kukusifu na kukushukuru wakati wote. Baba, tunachagua kuhesabu matendo na makuu yako katika maisha yetu. We choose, Lord, to count your blessings in our lives in the mighty name of Jesus. Na Bwana, naomba kwa sababu kuna watu ambao wameingia katika ibada ya siku ya leo ambao wamekuwa na nguvu kidogo. They've had a little strength and they have stayed faithful. They have not changed their